Twaibu, imani ni nini? Tunaposema imani, imani wanasema maulamaa kilugha at-tasdiq ni kuswadikisha. Maana ya imani kilugha at-tasdiq ni kuswadikisha. Allah anasema wakati akimzungumzia Nabii Yusuf akasema, wama anta bimu'minin lana. Pale Nabii Yusuf alipo ndugu zake walipomdumbukiza kwenye kisima, wakarudi nyumbani wako peke yao, wakaanza kuzungumza maneno ili baba yao awaamini. Wakasema, sisi bwana tulikuwa tunacheza, Qur'ani inazungumzia hivyo. Basi tukamwacha Yusufu kwenye mizigo yetu, fa akalahu dhiib, akaliwa na mbwa mwitu. Sasa kuonyesha kwamba ule ni uongo, wanamdanganya baba yao, wakasema maneno haya, wama anta bimu'minin lana, ay bimusaddiqin lana, wewe huwezi ukatuswadikisha haya tunayoyaongea, kwa sababu wampenda sana Yusuf. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba maana ya imani ni nini kilugha ni nini? At-tasdiq ni kuswadikisha. Bimu'minin lana bimaana bimusaddiqin lana, wewe huwezi ukatuswadikisha haya tunayoyasema. Ama imani kisheria ni kama walioifasiri Ahlus Sunna wal Jamaa, wakasema qaulun bil lisani, ni kusema kupitia nini? Ulimi. Qaulun bil lisani ni kusema kwa kupitia ulimi, wa i'tiqadu bil qalb, na kuitakidi ndani ya moyo. Halafu wa amalu bil jawari, na kufanya kazi kwa kutumia viungo. Yazidu bitaa, hiyo imani inazidi kwa kumtii Allah. Wa yanqusu bil ma'siya, na inapungua kwa kumwasi Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hii ndiyo imani kisheria.